Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuna mchungaji kutoka Kenya, Mchungaji Apolinari. Amen. Karibu salimia kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawapenda kanisa. Nina amani. Kabla sijataja jina langu, naomba niseme kitu kimoja tu. Nikisema sema inalipa. Mlima wa Moto. Mlima wa Moto. Jamani, kuna wabunge na mawaziri hapa, sauti bado inakuwa ni ndogo. Mlima wa Moto. Nilikuwa mahali fulani katika nchi fulani, nikauliza swali, kwa nini Dr. Gertrude Rwakatare anaita kanisa lake Mlima wa Moto? Nitaeleza nilivyojibu. Kama nilikosea basi dokta atanisaisha. Aliyeniuliza ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu msomi pia kwa ngazi ya PhD na ameokoka, yuko kanisani. Nikamwambia cha kwanza kabisa, moto ni alama ya Roho Mtakatifu. Miongoni mwa alama za Roho Mtakatifu mojawapo ni moto. Kwa hiyo ukiamua kusema mlima wa Roho Mtakatifu utakuwa umepata. Alama za Roho Mtakatifu unazifahamu, sina sababu ya kutaja zote, lakini unajua ni moto, ni maji, ni njiwa, ni upepo na nini tena. Utajaza. Mlima wa Moto hakika inalipa. Ni mara ya kwanza kuabudu hapa, nimemuona Bwana kuanzia tangu nimeingia mpaka sasa. Naitwa Mchungaji Diocles Apolinari. Tunahudumu Kenya, sehemu ya Kakamega. Tuko kule, tuna salamu nyingi kutoka kule. Wanawasalimu sana, wanawapenda. Mungu wetu apewe sifa. Hakika nataka kumaliza kwa kusema mlima wa moto unalipa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi. Ni mara ya kwanza kumkaribia mama hapa. Ninamwona tu kwenye picha, lakini leo Mungu amenipa kibali kuwa karibu naye. Nimemwangalia vizuri na nimefurahi sana kwa sababu nimesikia moyo wangu umejaa furaha kubwa. Pia ninashukuru kanisa kwa sababu kila mshirika unayemwangalia ana uso wa kutabasamu, ana uso wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kuashiria kwamba sisi safari yetu ni mmoja na Mungu wetu ni mmoja, na Mungu awabariki wote.
Asante, mbarikiwe. Karibu Tanzania, karibu Dar es Salaam, karibu Mlima wa Moto. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.